Asifiwe. Ni kukaribisha wakati huu ambapo tunaenda kutafakari kwa ufupi neno la Mungu, na kabla hatujaingia katika ujumbe wa neno la Mungu, naomba tujikabidhi kwanza mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu, tunakutukuza kwa uaminifu wako na fadhili zako. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, mwenye rehema nyingi na fadhili nyingi. Umetupa kibali na neema saa hii kuwepo madhabahuni pako. Jehova, tunaliinua jina lako na kulitukuza e Bwana, maana kwa hilo jina Mungu tumepata wokovu. Kwa jina la Yesu tumepata kuhesabiwa haki mbele zako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno lako siku hii ya leo. Bwana, naomba unifunike kwa nguvu zako, funika watazamaji na wasikilizaji wote ambao Mungu anatufuatilia kwa njia ya mtandao, ili Bwana Mungu kapate kukuza ufalme wako ndani ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Tuna kichwa cha somo ambacho Mungu ametubarikia kuwa nacho wakati huu na majira haya. Somo hili linasema ustawi wa mwenye haki. Ustawi wa mwenye haki. Mwenye haki ni mtu ambaye anahesabiwa haki mbele za Mungu na kuishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Mwenye haki ni mtu anayehesabiwa haki mbele za Mungu na kuishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Tukumbuke ya kwamba huyu mtu tunayemtazama mwenye haki ambaye anahitaji kustawi ni mtu ambaye anategemea haki au stahiki zake mbele za Bwana. Tunapozungumzia masuala ya haki, natamani tutazame kwa mfumo wenye mtizamo huu ya kwamba huyu mwenye haki, ile haki ni zile stahiki ambazo mtu anazipata kutoka kwa Mungu, na zile stahiki ambazo huyu mtu anazipata kutoka kwa Mungu ndizo ambazo zinamfanya huyu mtu apate kustawi. Kwa hiyo basi, ustawi wa mwenye haki unategemea sana akiwa amejiunganisha na madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo kama haujajiunganisha na madhabahu ya Bwana, au kwa lugha nyingine, kama haujajiunganisha na ufalme wa Mungu, ni vigumu sana kuhesabiwa haki au kuwa mwenye haki ambaye utastawi katikati ya maisha haya. Kwa hiyo basi, tunaposema kwamba ustawi wa mwenye haki, ya kwamba huyu mtu anategemea haki akiwa yupo ndani ya ufalme wa Mungu, ni kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu wa haki. Hiyo ni sifa mojawapo ya Mungu, kwamba ni Mungu wa haki. Kwa hiyo ile haki ya Mungu ndio ambayo inawafanya watu wapate stahiki zao, na si tu kila mtu, ila ni wale watu ambao wapo ndani ya ufalme wa Mungu. Unaweza ukawa unajiuliza maswali kwamba mbona kuna baadhi ya maandiko yanasema kwamba Mungu huwanyeshea mvua wema na wabaya na mambo mengine kama hayo. Nikwambie tu ya kwamba zipo baraka zingine ambazo Mungu anaziachilia kwa watu ambao wapo ndani ya ufalme wake na wengine hawapo ndani ya ufalme wake, lakini wanapata ile stahiki ambayo Mungu ameiachilia kwa watu wake. Tunapoona kama mvua inaponyesha juu ya nchi, tunapoona jua linapoiangazia dunia, ni baadhi ya stahiki ambazo Mungu anaziachilia kwa watu wake, haijalishi wawe ni wema au ni wabaya. Sasa yapo mambo mengi sana ambayo mtu unatakiwa uyapate kutoka kwa Mungu, na mambo haya ni yale ambayo utayapata ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine ninaweza kusema ya kwamba ushawahi ona mtu ambaye aidha anatamani sana lifestyle ya Marekani au lifestyle ya Uingereza au lifestyle ya India. Mtu huyu sometime watu wa design kama hii unaweza kusema huyu mtu mbona kama ni Marekani hivi, mbona kama ni South Africa hivi, mbona kama ni mtu ni Muhindi au ni Mchina. Lakini yule mtu kumbe amependa tu mambo fulani au lifestyle ya watu wa taifa lingine, ingawa yeye si mtu wa taifa hilo. Kwa hiyo kule kupenda kwake maisha ya nchi nyingine, lifestyle ya nchi nyingine, kunamfanya na yeye ajione ya kwamba ni mmoja kati ya watu wa nchi mojawapo kati ya hizo, ingawa yeye si mtu wa nchi hiyo husika. Sasa anaweza akawa mtu anaishi ndani ya Tanzania na akawa anajikubali sana na ana feel proud yeye kujiona ni Mmarekani, ingawa ni Mtanzania, hana uraia wa Marekani na anafuatilia sana mambo ya Marekani, sijui michezo, siasa na kila kitu, mfumo mzima wa maisha ya Marekani anaofuatilia. Akiamua kukusimulia historia ya Marekani, habari za Marekani, yani kama vile huyu mtu anaishi ndani ya Marekani lakini yupo Tanzania. Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo anayafaidi kutoka Marekani ingawa yeye yupo Tanzania, ni machache sana, na mambo ambayo anayakosa yanayohusiana na Marekani au na nchi ambayo anaipenda na kuiga mfumo wake wa maisha, mambo ambayo anayakosa ni mengi sana, si kama mambo ambayo anayapata yule mtu anayeishi ndani ya Marekani au ndani ya ile nchi husika ambayo yupo na ana uhalali wa kuwa mwananchi wa hiyo nchi. Kwa hiyo nataka tutizame kwamba mwenye haki huyu ambaye tunamtizama kwamba anastahili kustawi ni yule ambaye anaishi kwenye mfumo wa kimungu, anaishi chini ya ufalme wa Mungu. Haishi tu kwa sababu anatakiwa aishi, ila yupo ndani ya mfumo au ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa mtu huyu ambaye inatakiwa astawi au mwenye haki huyu ambaye inatakiwa astawi ni mtu aliyehakikiwa na kukidhi vigezo vya kupokea mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ustawi wa mwenye haki unaenda direct kwa mtu aliyehakikiwa na kukidhi vigezo vya kupokea mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama mtu huyu hajahakikiwa na kukidhi vigezo vya kupokea mambo ya ufalme wa Mungu, ni ngumu huyu mtu kustawi sawasawa na mfumo wa ufalme wa Mungu unavyotaka, kwa sababu yeye yupo nje ya ule mfumo wa Mungu na katika zile principles ambazo Mungu ameziweka ili mtu aweze ku access zile haki au stahiki za ufalme wa Mungu, yeye amezikosa. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kustawi. Lakini kama huyu mtu amehakikiwa na amekidhi vigezo, basi huyu mtu ana mbegu ndani yake ya ustawi. Kwa hiyo ile mbegu ya ustawi uliopo ndani yake, ambapo inaanza kumea na kukua, inaanza kutoa matunda ya ustawi katika maisha yake kwa ujumla, yawe maisha ya kiroho, yawe maisha ya kimwili. Yohana katika nyaraka zake mojawapo anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe sana kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kama vile ambavyo umefanikiwa rohoni, vivyo hivyo inatakiwa ufanikiwe mwilini. Sasa nataka tuangalie mambo mawili makuu ambayo yanamfanya huyu mtu awe amehakikiwa katika ufalme wa Mungu na akakidhi vigezo vya kuwa chini ya ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza, mtu huyu lazima awe amebatizwa ubatizo mtakatifu. Kama huyu mtu amebatizwa ubatizo mtakatifu ambao Yesu Kristo aliuagiza katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 28, huyu mtu amepata neema ya kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Sasa kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 28, ile sura ya 28 inasema hivi, Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari ule wa 19. Tuanze mstari wa 16 ili tupate tafsiri nzuri. Neno la Mungu linasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka tukazie tena mstari wa 19, unasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka tuelewe jambo moja ya kwamba ubatizo ni njia ambayo inamtoa mtu kutoka kwenye ufalme wa giza kumleta mtu kwenye ufalme wa nuru ambao ndio ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu kabla hajawa ndani ya Kristo anakuwa yupo nje ya ufalme wa Mungu. Yaani kabla mtu huyo hajabatizwa hatazamiwi mbinguni kama yupo ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini ule muda ambao anabatizwa ndio muda ambao anaingizwa katika kundi la watu waliopo ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa katika neno ambalo tumelisoma tunakutana na ujumbe ambao wanafunzi wa Yesu walipopewa ujumbe ya kwamba Yesu amewasihi wakutane katika mlima ambao walipewa maelekezo. Wanafunzi walipokutana na Yesu walipewa maagizo ya kwenda ulimwenguni mote kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, wakiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa njia ile ya ubatizo inawafanya watu ambao walikuwa ni wa mataifa, watu wasiomjua Mungu, ambao Mungu wa Israeli hayupo ndani yao, hawamwabudu Mungu wa Israeli, ni lazima hawa watu wabatizwe ubatizo ambao Yesu ameuagiza katika huu mstari wa 19 Mathayo 28, ili kwa njia hii ya ubatizo watu hawa wapate kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Sasa kama kwa njia ya ubatizo watu wanaingizwa katika ufalme wa Mungu, maanake watu hawa wameokolewa kutoka ufalme wa giza kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Au kwa tafsiri nyingine, watu hawa wametolewa kwenye ule ufalme wa shetani na wameletwa kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Na kupitia hili tunaona kabisa mtu anakuwa amehama moja kwa moja kutoka kwenye ufalme A kwenda ufalme B. Sasa tuongezee mstari mmoja kutoka katika kitabu kile cha Warumi, ile sura ya 10 mstari wa 9. Kabla tujasoma hii Warumi 10 mstari wa 9, katika yale mambo mawili ambayo nimekuambia inatakiwa yahakikiwe ndani yako uwe mmoja kati ya watu waliopo ndani ya ufalme wa Mungu. Pointi ya pili nasema yule aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu tumeangalia ubatizo kwamba huyu mtu tayari ametolewa kwenye ufalme wa giza, ameingizwa kwenye ufalme wa nuru, ufalme wa Bwana. Huyu mtu baada ya kuingizwa kwenye ufalme wa Bwana ni lazima aje akiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hii haimaanishi kwamba hapo mwanzo hakuokolewa. Mwanzo alipokea alipobatizwa alipokea wokovu kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hii ya ubatizo alipoingiza ndani ya Kristo, basi ndani ya Kristo anatakiwa aendelee kumkiri Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili kuendelea kuliuisha lile agano la ubatizo liendelee kuwa hai ndani yake. Tusome kwanza hii Warumi 10 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa Ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo ndani ya Kristo au ndani ya ufalme wa Mungu, walibatizwa, lakini kuna mambo ambayo hawayapati ya ufalme wa Mungu. Si kwa sababu wapo ufalme wa giza, hapana, wapo ufalme wa Mungu, lakini hawapati haya mambo kwa sababu ukiri wa Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao haupo mioyoni mwao. Ila ule ukiri unapokuwemo mioyoni mwao unafanya Kristo aendelee kuwa hai na mamlaka zaidi ndani yao. Kristo anapokuwa hai ndani ya mtu, ndipo anamfanya huyu mtu mwenye haki apate kustawi zaidi. Sasa watu wengi wanafikiria kwamba kwa njia ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndio umeingia katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni hatua ambayo inakuja katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza unakuwa hivi: wakati ambapo Mtume Paulo anapeleka injili sehemu mbalimbali, alipeleka injili kwa watu ambao tayari walikuwa ni watu wazima wakubwa tayari, ambao wanaishi maisha yao na wanaabudu miungu yao na wanafanya mambo kama ambavyo wao wanataka. Lakini walipopelekewa habari za Yesu Kristo, habari za ufalme wa Mungu, hawa watu waliposikia hizi habari wakamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa ile kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao haitoshi kuwafanya wao wawe watu waliopo ndani ya ufalme wa Mungu. Tunarudi kwenye mfano ule wa mwanzo ambao nilikwambia hivi, kuna mtu anaweza akawa ndani ya nchi ya Tanzania, lakini anaishi maisha yake kama mtu wa Marekani, ana lifestyle ya Kimarekani ingawa yupo Tanzania. Kwa hiyo kule Marekani hawajui kama kuna mtu ambaye anaishi maisha kama ya kwao yupo Tanzania. Ingawa huyu mtu wa Tanzania anajikubali na anajiona yeye ni Marekani, anavaa mavazi ya Kimarekani, anakula vyakula vya Kimarekani, anatembea Kimarekani Marekani, kila kitu ni kama mtu wa US. So huyu mtu kule kwenye ufalme wa Marekani, kwenye nchi ya Marekani hajulikaniki na wala hatambuliki, lakini moyoni mwake na maisha yake huyu mtu anajiona ni mtu wa ng'ambo, si mtu wa hapa. Ndio sawasawa na mtu ambaye amempokea, amemkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, ndani ya moyo wake na kwa kinywa chake akakiri. Sasa huyu mtu ukiri wake huu haumpelekei kuingia katika ufalme wa Mungu. Jambo ambalo linapaswa baada ya huu ukiri ni yeye kuchukua hatua ya kubatizwa na watu ambao wamepewa mamlaka ya kubatizwa ili aingizwe katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anapobatizwa anaingizwa moja kwa moja kwenye ufalme wa Mungu, ambao huu ufalme sasa utaanza kuachilia stahiki ndani yake, ambao hizi stahiki zitamsaidia yeye kupata kustawi. Sasa jambo kubwa ni kwamba ubatizo ni hatua ya kwanza ambayo inamwingiza mtu katika ufalme wa Mungu. Na pengine unajiuliza swali kwamba je, ina maana ukibatizwa hautakiwi kumkiri Yesu Kristo? Ukibatizwa unatakiwa uendelee kumkiri Yesu Kristo. Na ndio maana baadhi ya makanisa ambayo wanabatiza watoto wadogo, wale watoto kwa kadri ambavyo wanakuwa katika imani, wakifika umri fulani wanapewa mafundisho mengine ya kipaimara ili wapate kuimarika zaidi katika kumjua Mungu. Wanapoimarika zaidi wanakuja tena kukiri huu ukiri wa Warumi 10 mstari wa 9 ya kwamba Bwana ni Mwokozi wa maisha yao. Ni lazima wakiri huu ukiri kwa vinywa vyao na kwa moyo wao, wajue kabisa kwamba tunaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye ndiye Bwana wetu na Mwokozi wetu. Ni lazima waukiri huu ukiri. Kwa hiyo ubatizo wa watoto wadogo na ubatizo wa watu wazima wote ni ubatizo ni mmoja, kama tu wamebatizwa sawasawa na ubatizo ambao Yesu kauagiza katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa Ile mistari ya mwisho mwisho ile ambayo tumeisoma. Sasa basi, kama hujabatizwa, maanake upo nje ya ufalme wa Mungu. Lakini kama umebatizwa na umeiacha njia ya Kristo, ni vigumu sana kupokea stahiki za ufalme wa Mungu, kwa sababu bado umepoteza sifa za kupewa stahiki ndani ya ufalme wa Mungu. Kama vile ambavyo wote tupo ndani ya nchi ya Tanzania, lakini mambo ya nchi kila mmoja anayafaidi kwa nafasi yake. Ndivyo ambavyo ndani ya ufalme wa Mungu ya kwamba kila mmoja anapata neema ya kustawi sawasawa na mahusiano yake na Mungu jinsi yalivyo. Kwa hiyo sala ya toba inakurudisha wewe kwenye ile asili ya utakatifu ambayo Mungu alikuumbia tangu unazaliwa na pale ulipobatizwa. Kwa hiyo kama ulibatizwa na moyoni mwako unaona kabisa umeiacha njia ya Kristo, ni wakati sasa wewe kuanza kutengeneza maisha yako, urudishe uhusiano wako na Mungu ili upate zile stahiki ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Na kama haujabatizwa na umesikia ujumbe huu wa neno la Bwana, ni vema ukaukiri huu ukiri ya kwamba Bwana Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na jambo ambalo utalifuata baada ya hapa ni kuchukua hatua ya kwenda kubatizwa. Na kwa nini tumeanza na hili swala la ubatizo na kumkiri Yesu Kristo? Ni kwa sababu yapo mambo mengi sana ya kimungu utakayoyakosa kama hujabatizwa, na kama umebatizwa haumkiri Yesu Kristo, hauishi katika ule ukiri wa kwamba Kristo ndiyo Bwana Mwokozi wa maisha yako, utakosa mambo mengi sana. Watu wengi wanafikiria kwamba kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo, basi watapewa kila kitu. No, huwezi kupewa kila kitu kama upo nje ya ufalme wa Mungu. Utasema mbona niliombewa na mtumishi fulani nikapona, na mimi ni mtu, na mimi si Mkristo, si mtu wa ufalme wa Mungu, si Mkristo. Ndugu yangu, nikwambia kwamba ni neema tu ya Mungu ambayo ilishuka juu yako, lakini bado upo nje ya ufalme wa Mungu. Ili uwe ndani ya ufalme wa Mungu ni lazima umkiri Yesu Kristo na ubatizwe. Lakini kama una watoto hawawezi kukiri, nenda kawabatize watoto, kwa sababu kwa njia ya ubatizo unawaingiza katika ufalme wa Mungu ili waanze kupata zile stahiki za kimungu. Na wanapopata hizi stahiki za kimungu, tunarejea kwenye kichwa cha somo chetu ambacho kinasema ustawi wa mwenye haki. Kwa hiyo kabla hatujafika mbali zaidi, natamani mtu wa Mungu ya kwamba uchukue hatua saizi ya kurudi mbele za Bwana, ya kwamba Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anatamani afanye juu yako. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu ameziachilia juu yako. Kuna milango mikubwa ambayo Mungu ameitamani kuifungua ndani yako. Lakini kwa kuwa upo nje ya ufalme wa Mungu, hii milango haiwezi kufunguka. Na ili ifunguke hii milango, ni lazima urudi madhabahuni pa Bwana. Kwa hiyo kama hujabatizwa, naomba uchukue hatua ya kwenda kubatizwa. Lakini kama ulibatizwa, tutaenda kuomba sala ya toba kwa pamoja, na Mungu apate kukusamehe na kukurudisha kwenye nafasi ambayo ulistahili kuwepo, ili uendelee kupata mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Hata wewe ambaye hujaokoka, ambao unasikiza ujumbe huu, si Mkristo, lakini unatamani kupata mambo ya ufalme wa Mungu, natamani pia uungane na sisi katika ukiri huu wa sala hii ya toba, ili upate kumkiri Yesu Kristo, na baada ya hapo uchukue hatua ya ubatizo, urejee kwenye ufalme wa Mungu ambao Mungu aliuumba kwa ajili yako. Sema tu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako kuu, kwa kuwa umenipa neema ya kusikia ujumbe wako saa hii na wakati huu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda na kwa kutotimiza wajibu. Ninaomba Yesu unisafishe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Yesu, Kwa nguvu ya neno lako, ninaomba unifutie hatia zangu zote ambazo zinanikabili, ili Mungu nipate kuingizwa katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wacha nikuombe na wewe kwa dakika hizi chache. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wako hawa ambao Bwana wamekusudia kurejesha mahusiano yao na wewe Bwana. Ninakuomba Mungu ukatizame watu ambao walibatizwa na wakarudi nyuma, yani waliokoka na wakarudi nyuma, mioyoni mwao walikuacha wewe Mungu, ukawatakase Bwana kwa damu yako, uwape neema nyingine tena mpya ya kusimama katika nafasi ambayo Mungu umewaandalia katika ufalme wako, ili wazidi Mungu kuona uzuri wa jina lako. Na hawa ambao Mungu hawajabatizwa Jehova, na wamepokea na wamekiri ukiri huu ya kwamba wewe Bwana ni Mwokozi wa maisha yao, naomba Mungu fungua neema kwa watu wako hawa, wapate neema ya ubatizo ili waingizwe katika ufalme wako, ili Bwana wapate zile stahiki ambazo Mungu umeziandaa kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Milango ambayo inawazuia wasirudi ndani yako ninaivunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninafungua malango ya mbingu, e Bwana, yapate kuwapokea watu hawa kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Naomba nikutakie wakati mwema. Tumefika mwisho wa mafundisho haya. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri. Amen.